Ya leo na kesho, alafu aone kama ataanza naye kwenye mechi ya kesho.
Ya, tupo kwenye session yetu ya mwisho hapa kuelekea mchezo wa kesho na wachezaji wote ambao wameshiriki kwenye session ya leo na wale ambao haijakuwa nzuri, madaktari wamethibitishia hapa, lakini anaweza kutrain kwenye hizi warm up za mwanzo pamoja na timu, na nyinyi wote mnamuona hapa. Prince Dube pia bado hajakaa vizuri sana, ana train hizi warm up za kwanza kwanza, baadaye watakuwa na special program yao ya maandalizi, lakini wengine ambao wamebakia wako fit na Mungu akujalia uhai watakwenda kupambania kesho inshallah.
Umemzungumza Dube, lakini tulishuhudia mechi iliyopita dhidi ya JKT akipata nafasi akitoa assist, lakini pia akifunga, kwamba hali yake ikoje?
Yeah.
Hairidhishi kucheza mchezo wa kesho au kuna kingine kinachomsibu?
Ile mechi Dube alikuwa anakimbia kwa kuchechemea, hakuwa amefungua turbo vizuri kwa sababu ana majeraha kwenye kifundo cha mguu. Kwa hiyo majeraha yale ni majeraha makubwa, na kwa mchezaji inabidi uwe naye taratibu. Ndio maana leo hapa amekuwa na program maalum, daktari anazidi kumwangalia na technical bench wanazidi pia kumwangalia. Wataamua wao sasa kesho kama aendelee kuchechemea au atakuwa amepona turbo zifunguke.
Maana Masau alisema anakimbia kama sungura, na wewe unasema alikuwa na issue ya
Ni kesho. Anachechemea, alikuwa anachechemea.
Anachechemea.
Masau nafikiri hajakutana na watu wanaokimbia. Alikuwa anachechemea Dube, bado hajapata kasi yake ile ya 100%. Tunamwombea dua, wanayanga tunamwombea dua aibariki, awe sawa, aweze kusaidia. Kama sio kesho basi kwenye mechi zinazofuatia inshallah.
Ali, tunaona mimi binafsi nimemtazama Depu, naona iko serious sana. Shida nini hasa kwa Depu?
Depu always yuko hivyo.
Yaani leo mbona amezidisha serious?
Wewe umeona lini tena? Ukagundua kwamba
Kwenye mazoezi tunamuonaga huku, lakini leo kidogo
hamna, always yuko hivyo. Na uzuri wa Depu hapa na rafiki mmoja tu. Yeye rafiki yake hapa ni Buba. Kwa hiyo kama Buba hayupo karibu, maana yake hamna mtu mwingine wa kuzungumza. Labda Isaa Dede kidogo angeweza kupiga naye kelele.
au yuko serious na mechi.
Hamna, ndio yuko hivyo. Sio utamuona akipiga piga story mara nyingi, always amekuwa yuko focus na kazi yake basi, na hana marafiki wengi. Sometimes unajua kuchangamka kwenye timu kuna watu wana ukaribu, wachezaji wengine, marafiki. Sasa yeye anaongea tu na Buba. Buba akienda kukimbia winga ile akibaki katikati anakuwa amepoa, hana rafiki. Alafu sasa anacheza striker, Dube naye mpole. Kwa hiyo mkutano watoto wa pole pale, hakuna ambaye ana kashikashi.
Hii dabi pengine tulitegemea ama tushazoea hivyo. Kwenye dabi huwa kunakuwa kuna tambo hasa za wasemaji siku mbili tatu kabla inanoga hivi kila siku wasemaji wanapokuwa wanaongea, lakini mpaka siku hii ya leo mtu ambaye tuna na kama tumekusikia ni kidogo na
Hamjanisikia yani. Hamjaniona yani. Mmenimisi yani.
Unasifia tu kwamba wapinzani ni bora.
pia ni wewe tu ambaye unaongea.
Yule mwingine hawezi kuongea. Hawezi kuongea. Kwa hiyo mmenimisi au sio?
Kuna nini? Mbona ukimya wako unawatisha wananchi?
Au kuna kitu hakiko sawa, yani ongei sana.
Nawatisha wananchi? Hamna.
Ukimya wako unatisha Tanzania na kuonekana kwamba
Mimi nikiongea nyinyi hamniamini, ndio shida. Bado nimeamua tu nikae kimya. Nimetoka kuambia wenzenu juzi kwamba wapinzani wetu wameimarika, wamesajili vizuri, wana timu bora, timu ya ushindani. Mkasema muongo anatupanga. Sasa nisemeje? Mimi nikae kimya. Lakini anachokiongea kuelekea kwenye dabi nyie kama hamkitaki. Pacome mgonjwa, muongo anatupanga huyo. Ndio maana nikaamua nikae zangu pembeni nitulie. Na viongozi, kama waandishi hawakuamini basi wewe tulia mpaka mechi ipite. Ndio nimetulia ndugu zangu.
Ali,
Yani
Ali
wapinzani wenu wao wanasema hivi kwamba wao watakuja kuenjoy na hizi ndio mechi ambazo wao wanazipenda. Kauli hiyo nadhani umeisikia na unaweza kuitafsiri vipi?
Nimeisikia.
Yani mtu anakuambia wanakuja kuenjoy.
Ni kweli hizi ndio mechi ambazo wanazipenda na wanakuja kuenjoy. Ndio maana ziko nyakati hata kama sisi hatufungi goli wanajifunza wanapozungumza kesho hapa waje tena waenjoy. Bahati nzuri sasa hivi hayupo yule bwana mdogo, nani yule?
Kiba.
Kijili.
Kijili yeye. Kwa hiyo wanaweza wakachagua mtu mwingine akaja akawafurahisha. Kwa hiyo sio mbaya kama wao wanasema ni mechi za kuenjoy, wakaribie tu enjoy wote kesho inshallah.
kwa huo ukimya aliokuwa nao, kauli ni moja tu alitoa, mbuzi kafia kwa muuza supu.
Ali mme kwa muuza supu.
Wewe binafsi kauli yake
Muda.
unaitafsiri vipi? Mbuzi kafia kwa muuza supu, hajaongeza neno lingine lolote mbele.
Mbuzi ka.
Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Karibu Zanzibar, mbuzi kafika kwa muuza supu.
Sawa, tutajua kesho inshallah. Wala hakuna shida.
kwa nyinyi ndio mbuzi.
Tutajua kesho. Kwani nafikiri si bado masaa machache tu tunaenda kulala, afu tutaamka, tutafunga, tutafuturu, tukishafuturu tutakuja kwenye tarawih.
Ali, la mwisho.
Masaa machache tu ya kujua mbuzi nani na muuza supu nani. Sio muda tu. Wala msio na haraka ndugu zangu waandishi wa habari.
Ali, la mwisho, mmeshinda dabi 6 mfululizo. Kesho ni mechi nyingine ya saba. Pengine unaamini ni mechi mpya na ngumu zaidi ya zile ambazo tumepita, kwa sababu wao wanaweza wakatoka kuvunja uteja.
Ya, ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu wameimarika kwanza kiuchezaji, na leo nimemsikiliza captain wao, captain wa zamani, ndio taarifa pekee ambayo waandishi hamjaweza kuifuatilia.
Kapteni wa zamani Kapombe.
Yes. Shomari Kapombe ni mchezaji pekee duniani ambaye amevuliwa kitambaa kiholela tu, na nyinyi mmekaa kimya, mmeona hiyo sio habari. Nimemsikia kwenye press conference leo akisema kesho watakwenda kuonyesha nguvu zao zote. Kwa kauli hiyo, maana yake wako motivated, wako committed, wanataka kuja kupambana, na ndio ladha ya dabi inakuwaga hapo. Kwa hiyo kama wao wako tayari walipambana, watatukuta. Uzuri hii ni Guantanamo. Guantanamo uzuri, njia ya kuingilia ni moja tu.
Moja.
Utaingia utatukuta humu ndani tukisubiriana inshallah, wala hakuna shida.
Kocha wao pia amezungumza na anasema iliyopita amepita, sasa anataka kuanzisha.
Uzuri ni kwamba hayajamkuta, ndio maana hata hawezi kusimulia mengi.
Na wote ni dabi yao ya kwanza kocha.
Kwa mnamuonea, hawezi kuzungumzia vipigo sita nyuma na yeye hakushiriki. Huu msiba ndio mpya kabisa. Kwa hiyo kesho ndo ataelekezwa sasa. Turubai huwa tunakodigi pale, viti tunakodigi pale, mchimba kaburi nyumba ya nyuma hapo, ndo maelekezo mtu ukishakuwa mpya, si ndio bwana? Kwa hiyo tusubiri inshallah, pata kucha.
GSM ni kweli, GSM ni kweli ameweka B moja.
Ila video ya Gwanda
Bana tayari naambiwa na viongozi
B moja ni kweli? Jibu ndio au hapana?
muda umeisha. Muda umeisha.
sijibu.